Ni vita tayari. Bila kujifunga silaha za imani siwezi kushinda. Siwezi kushinda hii vita. Siwezi peke yangu Bwana. Mimi siwezi Bwana kushinda hii vita. Mungu uliyemshindia Elia, Mungu uliyemshindia Isaka, Mungu uliyemshindia Ibrahimu, Mungu uliyewashindia wana wa Israeli, ndiye Mungu ambaye atanishindia katika hii vita. Shindie Bwana. Endelea kuwa na mimi Bwana, nipiganie Bwana. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu wewe utasimama na mimi. Endelea kuwa na mimi Bwana. Tembea na mimi katika majanga yote, jaribu yote, wewe Bwana utanipigania. Baba nakutumaini. Amina. Habari zenu? Kwanza samahani. Mimi naitwa Mchungaji Nelson, ni kaka yake na yule dada pale msibani. Sasa nilikuwa najaribu kumtafuta toka msiba umetokea, sijamuona kabisa dada yangu, sijui alienda wapi, sijui. Sijui mnaweza mkawa mmemuona, labda mnisaidie.
Hapana, tazama. Mchungaji, tusaidie mchungaji.
Niwasaidie tena?
Mwenzangu ana matatizo.
Matatizo gani?
Haoni.
Oh Jesus. Haoni?
Eh.
Basi ngoja tufanye kitu kimoja. Acha mimi nimtafute dada yangu kwanza, halafu baada ya haya mambo yote naomba nitawatafuta.
Hapana mchungaji, tusaidie.
Samahani kwa hili. Samahani kwa hili. Ninaomba nimtafute kwanza dada yangu. Halafu baada ya hapa Mungu atatenda miujiza yake. Si umenielewa? Naomba tu nielewe dada yangu. Samahani kwa hilo. Mungu atatenda miujiza yake. Maana sasa hivi bado namtafuta dada yangu. Bado namtafuta. Toka siku ya msiba sijamuona. Sijamuona kabisa. Samahani, nendeni nyumbani. Mimi niendelee kumtafuta, na kama mkimuona basi mwambie namtafuta sana.
Tusaidie tu mchungaji.
Ninawaomba tafadhali. Jamani, try kitu kimoja. Nitawatafuta mimi mwenyewe. Nitawatafuta. Sawa?
Sawa.
Nitawatafuta. Vipi?
Habari yako?
Salama.
Mbona naye mkuku mkuku hata kuniona hunioni kuna nini?
Hapa ni majanga tu ndugu yangu. Alafu mbona nakuona na wewe ni kama hufanani na watu wa hiki kijiji?
Yaani mimi mwenyewe hapa nimekushangaa, unajua kukuona hapa. Maana toka nimeingia ndani ya hiki kijiji sijawahi kuona mtu wa namna hii.
Au wewe ndio yule bwana Kinyonga anayekusikia?
Yes. Kumbe umeshanipata eh? Mimi ndio Kinyonga Masauti.
Sasa nisikilize. Naitwa Mchungaji Nelson.
Ah.
Nipo hapa kwenye kijiji kuhakikisha kwamba watu wote walio kwenye kijiji wanapokea wokovu.
Ah.
Maana hiki kijiji kimepotea, kimepotokwa.
Kwa hiyo wewe ni
Samahani. Hapo hapo. Niko hapa toka siku ya msiba. Sijamuona dada yangu. Unaweza kuwa umemuona?
Ah. Sijamuona. Lakini sasa nikushauri kitu kimoja ndugu yangu. Unajua mimi nipo hapa kijiji, japo umesema upo kwa ajili sijui ya kusaidia sijui nini. Huwezi sasa kama upo kwa ajili ya kusaidia watu wewe inakueje? Mnapata misiba pale. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi ninaponiona hapa kijijini nipo kwa ajili ya kusaidia hiki kijiji. Unaona?
Saidia hiki kijiji.
Sasa navyo kuona unatembea sijui na hicho kitabu sijui ni nini hiyo.
Hii ni Biblia.
Ni Biblia.
Hii ni Biblia.
Kwa hiyo inaitwa Biblia.
Hii ni Biblia, hii humu ndimo neno la Mungu ndimo.
Neno litakayeje? Neno gani kwani?
Nisikilize kijana. Nisikilize Kinyonga. Nisikilize kabisa kwa makini. Na kuomba ungana na mimi.
Niungane na wewe kivipi?
Ungana na mimi ili tuweze kueneza neno la Mungu tukiwa pamoja.
Kivipi sasa? Tulienezeje labda kinamna gani? Hebu sikia, hebu acha kunichanganya bwana. Hebu sikiliza nikwambie rafiki yangu. Kwa sababu kwanza nimefurahi kuona mtu ambaye ni ametoka nilipotoka mimi mjini kule. Umeona? Yaani nimefurahi sana maana natoka nimefika hapa. Yaani naona watu wanavaa ajabu ajabu tu, yani siwaelewi. Sasa sikiliza ndugu yangu nikwambie. Naomba uachane na hizi habari, sijui Biblia, sijui nini, uungane na mimi nikuunganishe katika ufalme wangu mimi. Bila hivyo ule mji wenu utaishi hapa.
Unakosea. Unakosea.
Nakosea?
Unakosea kusema ufalme. Ufalme ni mmoja tu, naye ni Mungu Baba. Huyo ndio mfalme peke yake. Unakosea kusema habari za ufalme, unakosea. Ufalme ni mmoja tu ambao tayari binadamu tunauelewa, ni ufalme wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ni ufalme upi unaozungumzia wewe? Ni ufalme upi ambao wewe sasa hivi utasimama kuanza kuniambia tofauti na kwamba neno linatoka hapa katika Biblia? Umepotoka. Badilika, badilika.
Acha kelele wewe. Acha kelele. Acha kelele zako.
Sijui hujanielewa, sijui bado sijui nifungue maandiko matakatifu ili uwe, maana neno la Mungu linasema baada ya kifo ni hukumu.
Hebu bwana, hebu sikiliza bwana nikwambie. Kwanza naona
Ni hukumu.
baada ya kifo ni hukumu. Hebu acha, hebu nitolee bwebwe zako bwana. Toa kelele zako hapo. Hebu sikiliza nikushauri kitu kimoja. Mimi kwanza sikusomi. Naona unatamba, unaruka, unataka kama unapaa angani, unataka kwenda wapi? Unaruka unaenda wapi? Hebu sikiliza bwana nikwambie. Unaona bwana? Yaani hizi kelele zako sasa zitakufanya uweze kupoteza mji wako mzima pale. Umeona ametoka yule mdogo yule. Anayefuata huwezi kujua. Anaweza kawa wewe au dada yako. Sasa sikiliza, sawa? Najua wewe huwezi kunielewa. Wewe njoo ungana na mimi. Nikupe nguvu. Nikishakupa nguvu wewe na jinsi ulivyo, nikikupa nguvu wale wachawi hawatawasumbua. Wala sijui nani, hautafiwa pale ovyo ovyo. Nikikupa nguvu wewe. Kama uko tayari sema nikukabidhi nguvu sasa hivi.
Ndugu yangu, hizo nguvu zako mimi sizitaki. Ninazo nguvu za Mungu. Sasa nisikilize. Umeongea maneno mengi sana bwana Kinyonga, maneno mengi sana. Lakini ninaomba nimtafute dada yangu. Ipo siku utaijua kweli.
Unamtafuta. Yaani huo bishi wako wewe utakupeleka pabaya.
Ipo siku utaijua kweli. Naomba nimtafute dada. Ipo siku utaijua kweli. Na ukishupaza shingo yako sasa itavunjika vipande vipande.
Nani aivunje?
Badilika.
Nani aivunje?
Bwana Kinyonga, badilika.
Yaani sikiliza.
Uzima uko hapa.
Uzima gani? Mimi hapa ni mzima wa afya. Wewe unanioneje kwanza?
Uzima uko hapa. Badilika.
Yaani mimi na uzima wote. Mimi na uzima wote. Yaani tutaona kati ya wewe na mimi katika hiki kijiji. Nani ataanza kutoweka ndani ya hiki kijiji? Au tutaona kati ya mimi na wewe itakuwaje?
Mungu wangu mimi hajawahi kushindwa. Mimi sipigani mwenyewe. Napiganiwa na Mungu.
Unapiganiwa na Mungu. Yuko wapi? Unamuona? Acha mbwembwe zako bwana, ndugu yangu. Eti sijui mimi naumwa, sijui uzima, uzima. Yaani anajifanya anatamba, anatamba kaotambea watu huko, sio mimi hapa. Mimi mwenyewe na nguvu zangu, mimi mwenyewe najielewa. Umeona bwana? Hebu yani wewe usipokubaliana na mimi utaona, utauawa na wachawi wa imai. Utakufa vibaya wewe.
Tawala.
Atawale.
Naenda wapi?
Naelekea huku chini.
Mimi naenda zangu huku.
Alikuwa na kutafuta kakako. Amesema hivi rudi nyumbani.
Mimi nikwambie sasa, mimi kule sirudi. Unaniona nilivyotoka pale msibani, sirudi pale kwa kaka, kwa sababu hata msiba wenyewe siuelewi. Mauzauza mauzauza, nikimwambia kaka hivi hataki. Kwa hiyo mwambie mimi mkionana naye sirudi. Huyu ni nani?
Huyu ni dada yake na mchungaji.
Mimi ndio Lavu.
Wewe kumbe ndo Lavu.
Si unanijua?
Nakujua. Ila ndo hivyo sikuoni yani.
Hii pole, najua kama ulipata tatizo.
Ndo hivyo.
Sasa nataka nikwambie hivi, rudi tu nyumbani, kaka yako anakutafuta mno.
Mimi cha kuambia, niendeleeni na safari yenu. Mimi navyotoka hivi hivi ndio nimeenda hivi. Mkimwona kakaangu mwambie mimi sirudi.
Njoo dadangu, njoo. Ni sawa tumepata matatizo dada yangu. Lakini isiwe kigezo cha wewe kuhama mji. Unahama unaenda wapi? Sasa twende nyumbani.
Mimi kaka, cha kukwambia mimi siwezi kwenda kule. Unavyoona kabisa, yaani mdogo wangu amekufa ghafla, lakini kilichotokea cha maajabu kilichonitisha kupotea ile maiti ya mdogo wangu.
Nisikilize dada, nisikilize dada. Nisikilize dada. Ni muda wa kuvaa silaha za imani. Usiwe na mawazo potofu. Mungu atajibu kwa wakati. Twende nyumbani dadangu. Twende nyumbani, twende. Twende.